Tuko Kitunda Kinyantila na leo tumekuja kumtembelea mtoto Miracle. Kama mmemuona siku mbili tatu tumemposti sana kwenye mtandao kumwombea wheelchair ili aweze kwenda shule kwa unafuu zaidi. Sio tu kwenda shule, hii wheelchair haiwezi kumsaidia kufika shule moja kwa moja kwa sababu anaposoma na anapoishi ni mbali sana. Ila hii wheelchair itamsaidia akiwa pale ndani ya eneo la shule. Na tayari tumefika hapa, tumemkabidhi wheelchair yake, ndo kama mnavyomuona hapa alipokaa. Ila bado Miracle na mama yake wana changamoto. Tutaongea na Miracle kidogo, alafu tutaongea na mama yake, tusikilize changamoto yake, tuone jinsi ya kuwasaidia kuitatua. Mambo mzima, unajisikiaje leo?
Poa. Mzima. Sikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mbona kama unalia?
Hapana.
Usilie. Si unajua baba ali.
Ndio.
Una nini cha kuambia walokuchangia hii wheelchair?
Napenda kuambia asante.
Unaambia asante tu.
Ndio.
Aya, uko form ngapi?
Form one.
Form 1. Unapenda shule?
Ndio.
Aya.
Mimi napenda kuwashukuru Watanzania wote waliohusika kumchangia mwanangu wheelchair. Manake alikuwa anateseka hata anapotaka kwenda kunyoa, kama hivyo nywele zimekua, inabidi abebwe mgongoni. Lakini sasa hivi nitamsukuma, nitampeleka, atanyoa na atarudi. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wote waliomsaidia mwanangu wheelchair. Itamsaidia hapa nyumbani na hata atakapokuwa shule, atakapokuwa anaenda kusoma hata library itamsaidia. Maanake alipokuwa akiwekwa darasani, alipokaa alikuwa anashindwa kwenda kusoma na wenzake. Lakini sasa itamsaidia. Lakini vile vile nina changamoto nyingine. Na changamoto ya nyumba. Hapa ninapokaa ni muda mrefu nipo, nadaiwa miezi 10. Na mwezi huu ni mwisho, tarehe 30 nimeambiwa kama nitakuwa sijalipa nitoke. Pa kwenda sipajui na huyu mtoto niliye naye. Huyu mtoto hakuwa mlemavu. Mtoto alikuwa mzima, nafikiri picha zake mmeziona. Ni kila anavyokuwa tatizo linaongezeka. Kila anavyokuwa tatizo linaongezeka, nguvu zinaisha. Mimi nilikuwa naomba Watanzania wote, mtu yeyote anayejua kama labda kuna ndugu yake au jamaa yake au mtu alishawahi kumuona alishawahi kuwa na tatizo kama hili, wapi alitibiwa au wapi kuna daktari anaweza kumsaidia, naomba amsaidie kwa sababu ni mzima. Hata yeye mwenyewe hakupenda kukalia wheelchair mwanangu, hajapenda kabisa yani. Siku zote alikuwa anaamini kwamba mama, ipo siku nitatembea. Na alikuwa anasema mwenyewe kwamba mama, mimi nikifika darasa la 5 nitatembea, la 6 nitatembea, la 7 nitatembea mpaka yuko form 1. Majuzi akawa anasema sijategemea mimi mpaka form 1 nitakuwa nabebwa mama. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana imani ya kupona, lakini wapi anaponea mimi sijapajua bado. Kwa hiyo nilikuwa naomba Tanzania wote wanaojua, yote anayejua kwamba wapi Miracle anaweza kupona, wapi anaweza kupelekwa, kama ni hospitali, nani ambaye anaweza kujua tatizo hili anatibiwa wapi. Manake wengi wanasema kwamba ana tatizo la umeme kwenye misuli, lakini wapi anatibiwa na vidonge vyake vinapatikana wapi sijajua bado, kwa sababu nina changamoto hata ya nauli, hata ya kwenda Muhimbili sipati kwenye mazoezi, kwa hata kwenye mazoezi penyewe haendi. Nilikuwa naomba Watanzania yeyote yule anayejua anisaidie kwa hilo. Na changamoto ya kodi vile vile, sasa hivi sina biashara yoyote, nimekaa tu. Kwa hiyo sasa mtoto anaenda shule kwa 5,000, anarudi kwa 5,000, bado hela kula kama hivyo, kuanzia ameenda saa 12 mpaka saa hizi ndio anarudi, hajala chochote. Na changamoto kubwa sana. Nilikuwa naomba Mtanzania yote anayejua, mimi nataja namba zangu, naomba anitafute kama anajua ambapo anaweza kutibiwa, au daktari yeyote popote alipo anayejua kwamba anaweza kumsaidia Miracle, anitafute anisaidie mtoto ili atembee. Namba yangu ni 0657 05 53 11.
Jina nani?
Jina linakuja Christopher Stefano, jina la mjomba wake, ili apate angalau msaada, nguvu zipatikane mwilini, kwa sababu nguvu zinaisha. Wakati mwingine anaweza kuwa amekaa darasani ana begi, mwalimu anamwambia chukua daftari, anashindwa kuchukua begi kwa sababu nguvu zinakuwa zimeisha kwa wakati huo. Sasa kama akipata hata dawa labda au matibabu, ili kusudi nguvu ziwepo ndani ya mwili wake, kwa sababu yeye mwenyewe hali hii haipendi, hakuwa hivi, Alikuwa ni mzima kabisa, anacheza mpira, anakimbia, anacheza na wenzake. Sasa kama hii hali imekuja ukubwani, mimi namwamini Mungu kwamba itakuwa inatibika, sema sijapata matibabu. Kwani kwa naomba Tanzania wote wanisaidie kama kuna mtu anaweza kunitafuta ili mtoto apate matibabu au apate daktari wa kumtibu, nitashukuru kwa hilo. Nashukuru sana kwa kunisaidia wheelchair, maanake mpaka hata hapo nywele zimekua, alikuwa anashindwa kwenda kunyoa, anashindwa kumbeba, saizi ni mkubwa.
Kama mlivyomsikia Mama Miracle, kwa kweli bado anahitaji msaada sana sana. Mtoto anasoma Kibasila cha Ng'ombe, Kibasila Sekondari, na hapa tulipo ni Kitunda Kinyantila, ni mbali mno. Kwa siku moja anatumia bodaboda shilingi 5,000, ili mradi tu 5,000 kwenda 5,000 kurudi, ili mradi tu Miracle apate elimu. Anapenda sana shule na hapendi kukaa nyumbani. Naomba yoyote mwenye moyo wa kusaidia, tumeshamsaidia wheelchair, lakini mama yake anatamani mtoto apate matibabu zaidi. Kama una ndugu yako aliyewahi kupata tatizo kama hili na akapona, tunaomba wasiliane na sisi ili Miracle aweze kupata matibabu. Anapitia wakati mgumu sana, tunategemea ushirikiano wenu, na hii ni Glady Welfare Organization.